Anaisambaza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa mazuri hapa duniani na kesho akhera. Kadhalika ni kawaida kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa walotuhusia na wasotuhusia. Ukimwombea mwenzako na Mwenyezi Mungu kuwekea malaika akakwambia walaka mithlu dhalika, na wewe Mungu akupe mfano wa hayo. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amtatulie dhiki zake, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu abarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu asailishie kulipa madeni yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoachana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wamezogombana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wasikilizane, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni la mtu, tufe hatuna dhambi, tufe tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Kadhalika wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini. Waliokwenda masafarini Mwenyezi Mungu awatimizie nia zao warudi salama salimini. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Leo twaanza katika mlango wa kuzungumzia nguzo ya nne katika nguzo za Kiislamu. Tukisema nguzo ni maana huwezi wewe ukasema mimi hii siitaki au mimi hii kwangu si muhimu. Hii ni moja katika zile zinazojulikana maalumu fi dini bidharura, mambo ambayo kwamba yanajulikana katika dini kwamba ni dharura, nayo ni as-sawm. Kitabu siyam. Hichi ni kitabu ni mlango au ni kifungu, chapter inayozungumzia mambo ya saumu. Nini saumu? Nini funga? Kwa sababu unaweza kudai wewe umefunga, kumbe hujafunga, kwa sababu hujui kufunga ni nini. Taarifa ya saumu. Saumu ni neno la Kiarabu. Saumu katika lugha yatumilika al-imsak, ay mutlaqul imsak. Unapojikataza na jambo lolote, wafaa kusema mimi inni saimun, mimi nimejikataza. Kukataza kuzungumza, kama alivyosema Nana Maryam, inni nadhartu lirrahmani sauma falan ukallima alyawma insiya, mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu kujikataza na nini, sitozungumza na mtu yoyote leo. Leo sina mazungumzo na mtu yoyote, nadhiri yangu ni kwamba mimi sizungumze. Kwa hiyo unapokuwa wewe umejikataza na jambo lolote, waitwa wewe swaimun fi kadha, umejikataza na jambo fulani. Na hii imetokamana na kama hii kauli tulioizungumza ya aya iliyokuja katika Qur'ani, inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Na mshairi mmoja alisema khailun siyamun wa khailun ghairu saimatin tahta alajaji wa ukhra ta'lu kullu jama, kumaanisha kwamba kuna farasi walofunga na farasi ambao hawafungi. Wengine wanakula ile kamba na sisi huita kitaya, kile anachotiwa mdomoni. Lakini hii ni lugha. Kisharia unaposema inni saimun, maana yake al-imsaku an jamii al-mufattirati au an jamii al-muftirati. Mufattirati ni vyenye kuharibu saumu. Kuna vitu vinaharibu ile saumu. Inamaanisha kuna vitu kadhaa kadhaa ni lazima ujikataze navyo. Usipojikataza nazo hizo zitu, huwezi kusema wewe umefunga. Na huku kujikataza kuna period maalumu, kuna muda maalumu, min tului alfajiri, kuanzia alfajiri ya ile sehemu ya wewe upo.
Na alfajiri kuna alfajiri mbili. Alfajiri ambayo kwamba ni ya kuikurubisha alfajiri yaitwa alfajrul kadhib, alfajiri ya urongo, sio ilokusudiwa hapa. Mwenyezi Mungu asemaje? Hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Alfajiri ilokusudiwa hapa ni alfajiri as-sadiq, alfajiri ya ukweli. Inaanza saumu wakati huo, ila ghurubi ash-shams, mpaka jua lizame, sio lipotee kwako, lizame an sathi al-ardhi, na ardhini. Kwa maana saa ingine unaweza kuwa wewe ishi majabalini, lile jua limejificha kwenye jabali tu halijazama, mpaka lizame kwenye hii floor ya ardhi, ndio hapo wewe sasa tutakwambia umekamilisha swaumu. Thumma atimu siyama ila llaili, Mwenyezi Mungu asema kisha kamilisheni swaumu mpaka usiku uingie. Na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema idha aqbala al-lailu min huna wa adbara an-naharu min huna faqad aftara as-saimu, usiku ukishakuwa umeelekea upande hunu wa mashariki na mchana ushapotea upande wa magharibi, faqad aftara as-saimu, mwenye kufuturu ameshamaliza swaumu yake. Maanake hata kama hukula hakuna tena swaumu hapo. Mathalan magharibi imeingia, mimi sijala, ina maana bado mimi nitahesabiwa na swaumu? Haimaanishi yani nafungue, khalas ashatoka kwenye swaumu. Ukila usile ni wewe shauri yako, lakini huko tena kwenye swaumu, huhesabiwi tena kwenye swaumu. Biniyatin makhsusa, na hii swaumu haiji la kwa nia maalumu, yani nia ya kuwa wewe umeacha hizi ambazo kwamba zaitwa mufattirati zenye kuharibu swaumu kwa lengo la swaumu. Lau mtu akasema mimi kesho sitaki kula, nitafanya operation, daktari ameniambia nisile, haitwi ni swaumu. Swaumu mpaka uwe umekusudia, na tutakuja kuzungumzia hii nia yatakiwa itiwe wakati gani, na nia yatafautiana kwa kutofautiana ya zile swaumu. Ikiwa swaumu ni ya faradhi, ni lazima unuilie wakati gani, na ikiwa ni swaumu ni ya sunna, wafaa kunuilia wakati gani? Inshallah hayo tutakuja kuyaelezea. Kuna dalili gani kwamba hii swaumu ni nguzo katika nguzo za Kiislamu? Kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asli ni aya iliyokuja katika Suratul Baqara aya 183, Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyinyi ambao kwamba mumeamini Mwenyezi Mungu, mumeshamwamini Mwenyezi Mungu, kutiba alaikumus siyamu, kumefaradhiwa kwenu nyinyi asiyamu, kufunga. Na huku kufaradhiwa musione yani imekuwa ni lazima kwenu nyinyi mufunge, kama kutiba ala alladhina min qablikum, faradhi hii ni iliwahi kufaradhiwa waliotangulia katika kufaradhiwa kufunga. Masala yaliyoko tofauti, je, walifaradhiwa Ramadhani au ni isokuwa Ramadhani? Haya masala wametofautiana wanazuoni, lakini kufunga kama kufunga, viumbe waliokuwa kabla yetu sisi, binadamu waliotangulia sisi, umma uliokuja kabla ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam walifaradhiwa na wao kufunga. Kisha Mwenyezi Mungu katika hii aya akataja malengo na dhamira ya kufunga, la'allakum tattaqun, ni hakika mukifunga mutamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote afungaye ajue atamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hana budi kumwogopa Mwenyezi Mungu maadamu yeye yuwafunga. La'allakum tattaqun, ni hakika mutapata takwa au mutapata tiqaya, protection, kinga. Na imethibiti hivi sasa kwamba swaumu ni kinga ya maradhi mingi, yani ile swaumu yenyewe kule kufunga, kwa sababu maradhi mingi yanaletwa na Kupitia kula. Kwa hiyo kule kutokula ni moja katika sababu kubwa za kumsaidia mwanadamu ima asipate maradhi, ima ajitibu katika maradhi ambayo alikuwa hayajui. Kuna maradhi mengine yakipambana na njaa yanaondoka yale maradhi. Je, swaumu ilifaradhiwa mwaka gani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufunga miaka mingapi? Swaumu ilifaradhiwa mwaka wa pili kuanzia kugura Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutoka Maka kuja Madina. Tukisema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitumilizwa Maka, na ndivyo ilivyothibiti, wala hakuna khilafu, kwa kuwa Mtume alitumilizwa akiwa Maka, alitumilizwa akiwa na miaka 40, atamma qabla alwahyi 40 wa umruhu qad jawaza 60. Alitimiza kabla ya kupewa wahi, yani kabla ya kupewa utumi miaka 40. Miaka 40 alikuwa ameikamilisha, na umri wake ulipita miaka 60, yani alifikisha miaka 63. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotumilizwa Maka aliketi miaka 13, yeye ni yani alitoka Maka kwenda Madina akiwa na miaka 53, bado saumu haijafaradhiwa. Akakaa na miaka 2 ndio ikafaradhiwa saumu. Kwa hiyo ilifaradhiwa saumu baada ya Mtume kupewa utumi kwa miaka 15, na ilifaradhiwa katika Shaabani. Ilipofika Shaabani mwaka wa pili wa kugura Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka Makka kwenda Madina, yuko Madina akafaradhiwa, akapewa faradhi ya saumu. Lakini kulikuwa kuna saumu kabla ya Ramadhani, na mwanzo ilikuwa ni faradhi, nayo ni hii ni saumu ya Ashura tuliokuwa tumeifunga. Mwenyezi Mungu atutakabalie waliofunga na ambao hawakuwahi kwa nyudhuru, kwa sababu Mwenyezi Mungu atawapa kwa nia zao, lakini wafaa kulipa kama wanawake walikuwa kwenye siku zao, mtu alikuwa mgonjwa, mtu alikuwa safarini, lakini mtu hakufunga tu, sasa ataka kuilipa hawezi. Lakini mwanamke alikuwa maadhura, ana udhuru, yuko kwenye siku zake, aweza kulipa hii saumu ya Ashura. Na hii ilikuwa ni faradhi kabla ya kufaradhiwa saumu ya Ramadhani. Baada ya kufaradhiwa saumu ya Ramadhani, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitangaza kwamba sasa atakaye kufunga na afunge ili upate kusamehewa madhambi ya mwaka, na asotaka si lazima. Lakini mwanzo ilikuwa ni lazima watu wafunge Ashura kwa umuhimu wake, na hapa utaona mpaka ikafaradhiwa umuhimu wa kushukuru Mwenyezi Mungu anapokutatua wewe au kumtatulia yoyote matatizo, ambaye ni mtu muhimu au ni watu muhimu, wanapotatuliwa na matatizo wafaa kufunga kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kufunga Ramadhani tisia. Ramadhani tisia, kwa sababu Mtume swalla sallam mwaka wa pili ilifaradhiwa mpaka Mtume aliishi miaka 10 Madina. Sasa mwaka wa pili, mwaka wa kwanza utoe na uliobaki ni tisia. Kwenye hizi Ramadhani tisia, nane alizifunga 29. Na hapa utaona hakuna kaida ya kuangalia kwani Ramadhani ya mwaka jana tulifunga ngapi? Kwa sababu huna hisabu utakao kunipa ya kuonesha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 8 katika tisia zote zilikuwa ni nawakisa, ni pungufu 29 tisia, yani mwezi ulikuwa wa 29, moja tu ndo alikamilisha mwezi saumu ya 30. Na bila shaka utapata kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa haulizii, je, kwenu huko ni vipi?
Ilipokuwa ni kamili, hakuona mwezi, alikamilisha. Hakutaka kujua kwingine kulikuwa ni vipi, Maka kulikuwa ni vipi, sijui Taifu ni vipi, sijui Sham ni vipi, sijui Habasha ni vipi. Yeye anaangalia mwezi umeonekana, na hii ndio itakiwavyo. Tutakuja kuzungumzia masala kama haya insha Allahu taala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lieke hili katika akili yako. Lau ukaulizwa, je, Mtume alifunga Ramadhani ngapi? Sema tisia. Ngapi zilikuwa kwa 29 na ngapi ilikuwa kwa 30? Mwambie 8 zilikuwa kwa 29, moja peke yake ndo ilikuwa alikamilisha 30. Ramadhan ni jina lililotajwa mpaka ndani ya Qur'ani, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Ramadhani ni mwezi katika miezi ya Kiarabu, nao ni mwezi wa 9. Miezi ya Kiarabu yaanza mfungo 4, mwezi huu tuliokuwa nao ndo wa kwanza, alafu mfungo 5 ni wa pili, mfungo tatu, mfungo 6 ni wa tatu, mfungo 7 ni wa nne, mfungo 8 ni wa tano, mfungo 9 ni wa sita, Rajabu ni 7, Shabani ni mwezi wa 8, Ramadhani ni mwezi wa 9, mfungo kwanza ni mwezi wa 10, mfungo pili ni mwezi wa 11, mfungo tatu ni mwezi wa 12. Tumaliza mwaka. Na angalia hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye hii miezi ameichagua yeye, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yauma khalaqa Allahu samawati wal ard. Miezi kwa Mwenyezi Mungu ni hii 12, na hii ya Kiarabu ndio inaojulikana kwa Mwenyezi Mungu na kwa hikma yake. Ingekuwa Ramadhani ni katika miezi ya Kizungu, tungekuwa kila Ramadhani twafunga kwenye wakati wa jua tu. Lakini angalia, mara Ramadhani yaja siku za jua, mara yaja sama, mara yaja winter, mara yaja jua kali, mara jua kidogo, mara ndefu, mara fupi, yabadilika. Lakini wewe angalia miezi ya Kizungu kwamba haijulikani kwa Mwenyezi Mungu ati siku zote Juni, Julai ni miezi ya upepo, sama ni ile ile, winter ni ile ile, haibadiliki. Sisi sama ni ile ile, lakini miezi iliyoko kwenye sama yatofautiana ya Kiarabu. Na huu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi bora kushinda miezi yote. Ina ubora wake kwa kuwa kumeteremka Qur'ani, kuna usiku ni Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin. Lakini kuna miezi nayo ina utukufu wake, nayo hii miezi minne, minha arbaatun hurum. Mwenyezi Mungu asema katika miezi 12 kuna miezi minne ni yaitwa ashhurul hurum, miezi mitakatifu. Miezi mitakatifu ni minne, mitatu kama alivyozungumza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, thalathatun sardun wa wahidun fard, mitatu imefuatana na mmoja uko kivyake. Mitatu ni mfungo pili na mfungo tatu na huu mfungo nne. Hii ni miezi yaitwa ashhurul hurum. Hii ni miezi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alihimiza watu kufunga, sum min alhurum watruk, funga katika miezi mitakatifu hii ni minne na uache. Yafaa kufunga, na imepokewa katika baadhi ya hadithi kwamba Mtume swalla sallam alikifunga mpaka akionekana kama hafungui tena, yani atakamilisha, na akila mpaka akaonekana kuwa hafungi tena. Yatakiwa siku nyingine ufunge, siku nyingine usifunge. Na hii miezi minne waweza kufunga siku yoyote kwamba katika miezi minne. Kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekataza kufunga Ijumaa peke yake kama Ijumaa. Narudia tena, kufunga Ijumaa peke yake kama Ijumaa, na kufunga Jumamosi peke yake kama Jumamosi. Lakini kuzikombaini hizi ima Alhamisi na Ijumaa au Jumamosi na Jumapili haina neno. Lakini kufunga Ijumaa kwa ajili ni siku ya Arafa. Kufunga Ijumaa kwa ajili ni Ashura, haina neno. Kufunga Ijumaa kwa ajili ni Taswa, haina neno. Kufunga Ijumaa kwa ajili ni Ashhurul Hurum, ni katika Ashhurul Hurum, na mimi leo niko na nafasi, haina neno. Na kilima cha Ramadhani mina ramadh. Waarabu wana msemo, wanasema kalmustajiri birramdhai ila nar. Ramadh ni kitu ambacho kwamba ni moto, moto manake ni mtu yakimbia kwenye ardhi ambayo kwamba ina moto, akaikimbia akakimbilia kwenda sehemu kuna moto wenyewe haswa jiko lenyewe kwenda kulikanyaga. Sasa faida yake ni nini? Sasa ramadh ni moto, na hii Ramadhani imeitwa Ramadhan liannahu turmidhu dhunub, Ramadhani yachoma madhambi, ay yuhriquha liannahu yurmidhu dhunub, yurmidhu liannahu yurmidhu dhunub, kwamba hii Ramadhani yachoma madhambi, ay yuhriquha. Saumu ina utukufu gani? Ina ubora gani? Ina fadhila gani? Aya zimekuja na hadithi nyingi sana, lakini hatuna haja ya kuzieleza zote, tuelezee baadhi. Moja katika aya zinaonyesha ubora wa saumu ni aya ya kuonesha watu watakapokuingia peponi, kitu cha kwanza wataambiwa kulu washrabu, kuleni na munywe, hanian, hali ya kuwa ni furaha, kwa bima aslaftum fil ayami lkhaliya, kwa yale mliotanguliza, kwa sababu nyinyi kule nyuma mulikuwa kuna siku hamuli wala hamunywi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa leo kuleni. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu asemaje? Waswaimina, na wale wenye kufunga wanaume, waswaimati, na wenye kufunga wa kike, walhafidhina furujahum walhafidhati wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati, hawa wote wenye kufunga wa kiume na kufunga wa kike, wenye kuhifadhi tupu zao wa kiume na wenye kuhifadhi tupu zao wa kike, yani wasofanya uzinzi. Si, hapa dhikrul juz'i bi iradatil kulli, si maana tupu tu haizini, lakini mkawa munashikana shikana romance, haa, au munatongozana mnaambiana maneno ya mapenzi, haa, mumejihifadhi. Zina haikupewa nafasi hata kuizungumza, hata kuzungumza tu zina haifai. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alipotuambia wala takrabu zina, msikurubie uzinifu. Kwa nini? Innahu, hakika ya uzinifu, kana fahishatan, ni jambo lilokuwa tafhushu lkalamu anhu, ni chafu, halifai kuzungumzwa. Wasaa sabila, na ni njia mbaya, yaleta uharibifu, yaleta utaifishaji, yaleta maradhi, yaleta kila mabaya. Na ndo ukaona wanazuoni, Mwenyezi Mungu awajaze kheri, walikuwa hawamzungumzii mtoto wa haramu kwa wingi, mbona mbona mbona, kwa sababu kwao asli atazni lhurra, kweli mtu aweza kwenda kuzaa mwana haramu, lakini kulipokithiri wana haramu wakaja kuwatetea wanaharamu wenzao. Unapomuona mtu anakuja anakwambia yeye ataka kumtetea mwanaharamu haki zake, kwanza kinachotetewa haki yake ni mpaka kipatikane kwa haki. Kisopatikana kwa haki hakina haki. Katika sharia ya Kiislamu, katika fikihi, kuna kitu chaitwa muhaddaru dam. Mtu damu yake tena haihifadhiwi tena. Yoyote anayeiua bila ya sababu ya kuua, damu yake tena haiheshimiwi. Kadhalika imekuja katika baadhi ya hadithi, mtu amekwenda kuchungia kupiga chabo mahala, akatomolewa jito lake, hakuna kisasi. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni muhaddar, halihifadhiwi lile jito lake, amelijitakia yeye mwenyewe. Kadhalika mtu Alozini ikathibiti zina yake kwa mashahidi wanne, kwa namna ilivyo katika sharia, huyu haitwi muhsanatin. Ona katika Qur'ani, walladhina yarmuna almuhsanat, wale wanaowatukana wanawake wamejihifadhi, hawana shubha yoyote ya uzinifu, hawakujitolea, hawakuitolea kitorobee, hawakuishi maisha ya kutuhumika. Mwanamke atembee avae nguo hazieleweki, huyu ni ameolewa au huyu hutafuta wanaume. Mwanamke kama huyu unapomtukana huwezi kupigwa mbati katika kisharia. Na hapa hii aya ya kutukana wanawake inatuonesha umuhimu wa wanawake kuliko wanaume. Hakuna aya ya kutukana wanaume, hakuna. Nini? Kwamba mwanamke si mahala pa kutukanika. Mwanamke ni sehemu ya kujihifadhi, mwanamke ni sehemu ya kuwa na heshima, mwanamke ni sehemu ya kuwa na murua, mwanamke ni sehemu ya kila mazuri na ya kuonesha kwamba huyu aheshimika, yatakiwa awe nayo mwanamke. Sasa mwanamke anapokosa heshima, mwanamke anapokuwa na heshima hafai kutukanwa. Unapomtukana ikawa huna mashahidi, unabidi upigwe mboko. Mtu ambaye hatakiwi mashahidi ni mmoja tu, ni mume, wakati anapohisi mkewe amemwendea kinyume na kuwa hii mimba si yangu, ameruhusiwa kufanya mulaana, kulaaniana. Hafai kuikubali mimba wakati anapokuwa na uhakika kwamba mimi nimechafuliwa kitanda changu. Haifai, kwa sababu haifai kumkubali asokuwa wako. Leo watu wamekuja kumpigania haswa anayejulikana huyu ni mwanaharamu. Sijui ni yani haki gani ambayo haswa aitaka, ambayo kwamba wewe wataka kumpigania, Mungu amempokonya, kwa sababu Mungu amekukataza usimlete huyu mtoto. Kwa nini wewe ukamleta? Na madhambi makubwa anayoyachukua ni mwanamke, kwa sababu lau si mwanamke wanaume hawangezini, lau si mwanamke wanaume hawangezini. Na mimi siku zote husema maneno haya, poleni madada zangu, lau tungekuwa wanaume sisi hubeba mimba, hakuna mwanamume angetiwa mimba ya haramu. Na hizi sharia za kitwaghuti, sharia zisoelewa upeo. Wajua, unaweza kuweka rules, lakini ikawa ile rules ukiangalia haina faida yoyote. Leo ukimtia mwanamke mimba, mtoto wa skuli mimba, utakwenda kufungwa. Ilikuwa iwe kinyume, mtoto yoyote wa skuli akitiwa mimba yeye atafungwa. Hakuna mtoto angekubali kutiwa mimba. Mtoto yoyote anaye yuko shule bado yuwasoma, akipatikana ametiwa mimba ndani moja kwa moja, hakuna mwanamke angetiwa mimba. Lakini yeye atiwe mimba, yeye ndiye akaitafute mimba, manake ni yeye ameitafuta, kwa sababu hakuna kusambaziana kwamba mwanamume atamwona mwanamke amrushie kitu, ho mimba hiyo. Ha, alikwenda wakafanya ya kufanya, wakavua za kuvua, waka mpaka ikapatikana ile mimba. Sasa aloyasababisha haya yote, kwa sababu inapothibiti atahrish, raping, mwanamke haambiwi huu ni mzinifu wala hawezi kupigwa mboko, lakini ikithibiti, lakini kijana cha kike kimeipamba, kimekwenda mpaka gesti, ye mwenyewe ametoka hapa mpaka Diani, ametoka hapa mpaka Mtwapa, alikuwa atafuta nini huyo? Atafuta kufanyiwa jambo gani? Na barobaro. Siku moja kuna bwana mmoja alikwenda kumshtakia shekhe mmoja, akamwambia, bwana, kuna kijana fulani ameniharibia msichana wangu. Shekhe alikuwa na umakini sana, akamwambia, unaweza kunitia huyo kijana? Akamwambia naam. Waweza kumleta na binti yako? Akamwambia naam. Akaletwa ule binti, akaletwa na ule kijana. Akaulizwa, wewe huyu amekuharibu akakupa mimba? Ilikuwaje? Ah, alikuwa tumeagana tuonane, mume mukaonana wapi? Hoteli. Ulikwenda kwa hali gani? Nilikuwa nimevaa buibui, ehe, na ndani net dress. Sasa wewe mzae, Mwanao ametoka na buibui na neti dress, kumfuata barobaro kama huyu, damu ya chemka. Kijana wako ni huyu umuonao. Licha yeye hata shekhe atakosa maboya hapo. Naambia aliingia nyumbani akamwekea mto mwanao hapo, tutamwambia huyu kijana na makosa. Akamwambia nenda kamfundishe adabu mtoto wako wa kike. Huyu ana makosa, lakini alomsababisha afanye hayo makosa ni huyu binti yako. Umfuate binti kama huyu, umfuate barobaro kama huyu, damu ya chemka, hoteli amejivalia net dress, ilikuwa wataka wao wafanya nini? Ruqya hapo mahali pake. Ala kulli hali, hatuko katika mada ya uzinifu, ila tu kwa kuwa haswa sisi huku Kenya tuna wimbi la baadhi ya watu kuja kutaka kuhalalisha zinaa. Manake unaposema mtoto wa zinaa ana haki, manake na wenye kuwasababisha watoto wa zinaa wana haki. Manake kithirisheni, lau kunta min sulalati tahirin, lau hawa wanaohalalisha watoto wa zinaa wanaowapa haki, sidhani yataka waangaliwe, kwa sababu mtu ambaye kwamba ni hurun aliuliza mwanamke kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipoteremka aya wala yaznina, akauliza atazni alhurra, kwani Mungu tukataza sisi kusema wala wasizini? Kuna mwanamke kweli ni muungwana wa kisasawa akazini kweli, angilika akilini? Mimi sijui kama kuna mambo maswahaba walikishangaa. Nasikia maswahaba akisema lau si Qur'ani kuja kuelezea vitendo vya kaumu Luti, singeamini mimi kama kuna mwanamume hustarehe na mwanamume. Ona kuna mambo watu washangaa. Sasa kuna wanawake lau Mwenyezi Mungu hakutaja wala yaznina wala wanawake hawatozini. Kweli kuna wanawake waungwana wenye murua walolelewa kisawasawa, sio masala ya kuzaa watoto wa haramu. Kuzini tu waweza kuzini kweli? Subhanallah. Wadhakirina Allaha kathiran, na wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana wa kiume, wadhakirati, na wenye kumtaja Mwenyezi Mungu wa kike sana. Aadda Allahu lahum, Mwenyezi Mungu amewaandalia. Unaona? Sasa wewe kumtaja Mungu humtaji, sio sana kum, hata kumtaja tu humtaji. Kisha na masikitiko makubwa, na watakao kumtaja Mungu waambia ni bid'a. Yaani kuna watu wao hawana nafasi ya dhikri na hawasapoti wanaofanya dhikri, ngalau wewe hutaji, wasapoti wanaotaja. Aadda lahum, Mwenyezi Mungu amewaandalia watapata nini? Maghfiratan, msamaha mkubwa, wa ajran, na malipo adhima. Ndugu zangu, ukiona kilma adhim katika Qur'ani huna namna ya kukifasiri. Wanazuoni hutupigia mfano tu, lakini walillahi almathalul ala, sikuwa ni wa uhakika. Wakati kuna mtoto mdogo akasema, mimi leo nataka nijitolee mchango mkubwa sana. Shilingi ngapi? Sema nitatoa $20, dola 20 nitaitoa kusaidia jambo kama hili. Yameita mkubwa, mchango mkubwa. Alafu amekuja mtu, watu wote wameafikiana kwamba huyu ni multi billionaire, yani pesa zake hata hazijulikani kiwango chake. Akasema na mimi nitatoa mchango mkubwa sana. Hebu wewe utaukisia kwa bilioni ngapi? Huwezi kukisia. So usema bwana akhi, huyu jamaa na senti huyu jamaa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa indahu khazainu samawati wal ard, yeye ndo mwenye kila kitu. Asema ajran, malipo adhima, makubwa makubwa. Subhanallah. Kwa mambo gani? Angalia haya, asemaje? Wenye kufunga wa kike na wa kiume, wenye kujihifadhi wa kike na wa kiume, wenye kumtaja Mwenyezi Mungu wa kike na wa kiume, wastahiki kupata ajran. Hebu kweli kuna kitu gani chafaa kukaa mbele yetu tukakosa hii ajran adhima? Mwenyezi Mungu atujalie wenye kuyapata. Na katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kullu hasanatin bi'ashri amthaliha, Kila lema litalipwa 10. Mfano lile jema ulivyolifanya vile vile malipo yake 10 utapata. Ila sab'imiati dhifin, waweza kulipwa mpaka 700, yategemea namna ya kufanya. Kuna namna ukifanya lile jema walipwa zile zile 10 tu. Kuna namna lile lile jema watu wawili waweza wakafanya jema fulani, huyo akalipwa 700, huyo akalipwa 10. Tegemea ni ufanyaji wako. Riwaya nyingine imekuja ila adhaafin kathira, hazina hisabu. Lakini illa siyama, saumu peke yake. Kuna baadhi ya amali, kuna baadhi ya matendo mema malaika pia hajui hulipwa nini, ikiwemo moja wapo ni saumu. Illa siyama fahuwa li, hiyo saumu ni kwa ajili yangu mimi, wa ana ajzibi, na mimi ndo nitakaye kuilipa, si malaika. Mimi malaika ishawakilisha, fanyao kadhaa mlipeni kadhaa, fanya yani, ina maana kwa mfano, walillahi almathalul a'la, tajiri anasema nini? Caretaker alipwe kadhaa, sijui secretary alipwe kadhaa, treasurer alipwe kadhaa, sijui nani accountant alipwe kadhaa, sijui nani alipwe kadhaa, ila huyu nitamlipa mimi. Watu wote watakuwa he he he, yule bwana ulipwa na bosi mwenyewe bwana. Sasa walillahi almathalul a'la, hunu ni mfano mdogo sana, haustahiki, lakini Mwenyezi Mungu asema swaumu ni mimi nitakaye kuilipa. Ni mimi swaumu, illa saum, illa swaumu fa innahu li wa ana ajzi bihi, na mimi ndo mwenye kuilipa. Kadhalika katika ibada ambazo kwamba malaika hawajui yalipwa nini,